Kama wewe unataka kujua una utajiri ambaye siku zote tunalalamika hatuna pesa, hatuna nini, hebu jaribu kuwa mgonjwa ndio ujue afya Allah amekupa ni utajiri tosha. Yaani afya ukiwa nayo unatembea, unasujudu, unasali, unafunga Alhamisi. Huu ndio mwezi aliyozaliwa kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabiul Awwal tarehe 12 ilikuwa ni siku ya Jumatatu ndo kazaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi ambaye watu wanafunga kwa ajili ya kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufunga zile suna za Alhamisi na Jumatatu, Alhamisi na Jumatatu. Mwezi huu imebaki miezi mitano tu tuingie tena Ramadhani, na juzi nyuma tulikuwa Ramadhani. Umri hivyo unakimbia. Muislamu jitahidi. Allah anakuambia wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kile unachokitanguliza kwa ajili ya kesho akhera utakipata. Mwenyezi Mungu anatueleza wattaqu waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na angalia kitu gani umetanguliza kwa ajili ya Waislamu. Nisikudanganyeni, sadaka imefanya mambo makubwa zama za Mtume na sasa hivi tuko karne hii ya 21. Sadaka ambayo wewe unaiona ni kidogo ukaidharau, lakini sadaka imefanya mambo makubwa. Miongoni mwa kuzima ghadhabu za Allah ni watu kutoa sadaka, na Mwenyezi Mungu akasema ila man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahi baina nnas. Sadaka, kuna kisa nilitoa hapa. Jamaa alikuwa na mtoto wake ni mgonjwa na kansa, alikuwa akija kila siku anatoa 1000 sadaka. Na wallahi sizungumzi kwa kumfurahisha yote, ninazungumza najua kuna kiraman katibin wanaandika, na Allah atakwenda kuniuliza siku ya Kiyama. Na hii sio story ila wakala, ni mambo ya uhakika yamefanyika kiwanja hiki na ni shahidi, na kesho itakuwa ushahidi kesho akhera. Wallahi sadaka ambayo wewe unaitoa ukidharau. Watu wangapi wametoa sadaka, Mwenyezi Mungu akawafungulia akawatoa katika matatizo. Unapoitishwa kwa ajili ya Allah, usianze kuuliza maswali, usianze kutia mambo ambayo hayana husuda na nini. Mwenyezi Mungu anasema msibatilishe sadaka zenu kwa haka na maana, kwa mambo ya kufuatisha. Kuna baadhi ya watu, sitozungumza kesho, nikipata nafasi nitazungumza. Waislamu katika sisi, mbona tunajifanya wanyonge, hatuna hera na dini yetu sisi? Uislamu ina miaka 1000 ndani ya East Africa. Ukristo umekuja miaka 150. Angalia ndani ya East Africa, Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Southern Sudan, angalia mpaka Uganda, mpaka wapi. Wazungu wamekuja miaka 150. Hebu fikiria, Uislamu ina miaka 1000, miaka 900 kabla hajakuja mzungu. Kisha ukae chini ufikirie, mbona Wakristo ni wengi kushinda Waislamu? Ni wapi tulipokosea wakati hii dini ya kweli, dini ya Mungu? Tulikosea wapi sisi? Tumebaki kugombana tu. Hawale watapeli waizi, wafanyabiashara wenzetu wanafanya mambo, wanafanya, wanaendelea tu. Wewe endelea kusema. Juzi mmeona clip ya mzee mmoja mpumbavu mjinga, iko kwa internet kama mliona. Anasema mimi nilikuwa imamu wa misikiti 14, shekhe wa misikiti 14 ndani ya Somalia. Wewe umeshasikia shekhe wa misikiti 14? Inna lillahi. Urongo ya wazi. Anasema oh, nimechomwa mpaka makalio. Unajua katika tradition ya Wasomali kuna ukiugua mgonjwa kuna vile unachomanga, si kweli? Kuna watu hivi anasema yeye alichomwa na moto akubali Yesu ama Muhammad. Inna lillahi. Jamani, wangapi wameona hiyo clip? Wangapi wameiona? Huu ni urongo. Wenzetu hizi ndio propaganda wanazitumia. Sisi Uislamu hatutumii propaganda, ni kweli. Alislamu ni haki, Uislamu ni kweli, ni dini ya Allah, inna dina inda Allah. Alislam, Uislamu ni dini ya Allah ya ukweli, lakini leo tumeifanya ni ya urongo, tunaichezea. Tunapozungumzia masuala ya mipaka tunaona kama tunaibiwa, tunadhulumiwa, lakini kazi zinazofanyika leo tarehe 6 mwalimu yuko hapa, hatujaona mtu ambaye amesema Sheikh, mwezi huu acha tukusaidie tulimlipe mwalimu. Anafanya kazi kubwa, humulipi. Ni kama bakshishi, zawadi anapewa apate sabuni. Mtu ni mwanadamu. Shauri tumeichukulia dini hii ni dini ya mzaa. Jiulize, miaka 1000 na kitu, miaka 900 hawajaingia wazungu, hawajaleta Ukristo. Leo ndani ya East Africa majority ni Wakristo. Waislamu tumekosea wapi? Kuna shida gani? Lazima kila mmoja ajiulize, na tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumefanya kazi gani? Wenzako wanajitahidi hapa, Kwa sababu tuko na vibatu wana watoto wana nini, wanafanya fanya vibarua zao hapa, jioni wanakuja hapa. Wewe ndio mwenye kukaa kwenye vikao za miraa, kwenye vikao za chai, hawachana na wale, sijui wale ni nini. Wewe utaulizwa. Wallahi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Hakuna kitu unachokifanya kinaandikwa. Fanya unafikiri kama mchezo istizai, kiraman katibini wako wanaandika wao, hawarudishi kalamu na imekauka. Wallahi utakwenda kuyakuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wallahi mimi ningekuwa na uwezo, ningetoa umri wangu na mali yangu nikatangaza dini nikijua kuna faida iko wapi. Abubakar alitoa mali yake yote, Omar alitoa mali yake yote, mali yake nusu. Uthman amesimamia radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, amesimamia ghazwa ya Tambuku. Unaambiwa 3/4 amejitolea mtu mmoja, Abdurrahman bin Auf. Najua maneno aliyofanya. Wewe unaitishwa 1000 unaona kama unadhulumiwa. Waislamu haya sio mambo ya kuchezea. Wallahi naongea na uchungu na naongea ndani ya roho yangu, najua Allah ni shahidi wake wewe. Shamba tunachezea dini. Leo hapa ingekuwa imesimama Land Cruiser tatu za kukimbia kila sehemu ya Kenya kwenda kupeleka dawa, lakini tumebaki kusema wale tunawazungumzia, wale zungumza tu, lakini wafikirie Uislamu ambao uliingia East Africa. Somalia ni 100% Muslim, North Eastern yote wamefanya jitihada na kazi gani kuweza kufika Kisumu, Western Kenya, Bungoma kupeleka risala? Ama tunakwenda kwa biashara? Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah faman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo. Wallahi yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, huyo ndiyo atasalimika. Wallahi kile ulichokitanguliza, wenzetu wamefanya mambo makubwa, sisi tumemfanyia nini Uislamu? What have you done for Islam? Ask yourself. Finally, we are not doing dawa for money. Tungekuwa tunafanya hii kazi. Pius Mwiru 1996-97. Muulize Hassan Boru, mjamii kwamba anafanya Jeevanjee pale. Tumeanza dawa 96 Jeevanjee Garden.
Ndio na wheelbarrow.
Akikuwa na wheelbarrow. Leo is a multi, is one of the richest people in this country. Sisi bado tuko hapa tunagombania na viatu za Gikomba. Ndio tumevaa za shilingi 300. We are not doing it for money, but we need money to do this dawa. We need money to do this dawa, but we are not doing this dawa for money. We are not doing dawa for money. Tungekuwa tunafanya leo, tungekuwa tumejenga majumba makubwa makubwa, tuna magari makubwa makubwa, tuna biashara kubwa kubwa. We are still the same poor people, kwa sababu hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. When you do this, ukaona unapata pesa,